Shangaeni sana ni kwa sababu gani?
Yesu alivaa kanzu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, hatuna budi ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kuturehemu ambaye anazidi kutujalia neema kila kuitwapo leo. Ndugu zangu, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wenzetu upande wa pili wanazidi kuiona haki na wapo watu wengi sana ambao wanasilimu kupitia video ninazokuwa nazifanya katika YouTube channel yangu. Wapo watu wengi washanipigia simu zaidi ya watu watano, alhamdulillah, wengine ni watu wazima na wamesilimu kutokana na video ambazo wamekuwa wakijifunza katika YouTube channel yangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuzidi kujalia uzima na pumzi na maarifa ya kuzidi kuwakumbusha ndugu zangu walio upande wa pili. Sasa leo hii namshukuru zaidi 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 Mwenyezi Mungu kwamba wenzetu upande wa pili washaanza kuiona haki na wengi washajua kwamba Nabii Isa ni kweli alikuwa ni Muislamu na wala sio Mkristo kama walivyokuwa wakizani. Na moja ya watu ambao wamejua ukweli na wakajua kwamba vazi kubwa la Nabii Isa ama Yesu anapomuita, vazi lake kubwa lilikuwa ni kanzu. Na ninashukuru kwamba mchungaji huyu alieleza mbele ya umati wa Wakristo na kuambia kwamba Yesu alikuwa akivaa kanzu. Na hakuwaficha kabisa, aliwaambia hata katika movie ile ya Yesu hamuoni kwamba na yule Yesu kavaa kanzu, hamuoni? Hebu tumsikilize anaposema.
Yesu alivaa kanzu. Mavazi ya Wayahudi ni nini? Ni kanzu na kilemba. Hata kwenye movie huoni?
Tunaona.
Kwa hiyo kama tunataka kuvaa kama Yesu, tuvaeje? Tuvae kanzu sasa. Vazi ya nini? Ya uchi, ya kuonekana. Leo mtu anakuja kanisani kavaa nguo kwapa linaonekana tu na kuabudu, unaabudu na nywele kwenye kwapa hivi. Hayo ndo mambo hayatakiwi. Lakini dada Vero, leo kuna makanisa hivi ulivyopendeza. Makofi kwanza dada Vero, amependeza sana.
Washanipigia simu zaidi ya watu watano, alhamdulillah, wengine ni watu wazima
Kwa hivi tu ulivyovaa, kuna
Sipokelewi.
na wamesilimu kutokana na video ambazo wamekuwa
uingii mlangoni pale, unapewa kanga, unapewa na kitenge na kitu juu.
Kweli.
wakijifunza katika YouTube channel yangu.
Wanakuambia hivi huwezi kuingia.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Sasa mavazi yamekuwa ni tatizo.
Kusha kumsikiza mchungaji huyu akiwaeleza waumini wake tamaduni za Nabii Isa au ni namna gani Nabii Isa alikuwa akiishi na ni mavazi ya namna gani yeye kama yeye alikuwa akiyavaa. Kwa hiyo nadhani ndugu zangu tumeweza kumsikia vizuri ni mavazi ya aina gani ambayo Nabii Isa alikuwa akiyavaa kama alivyoeleza waumini wake. Kwa hiyo ndugu zangu, ile swala lipo wazi. Ndugu zangu mliopo upande wa pili, kila siku nawaambieni ukweli upo wazi. Na uzuri kitabu chenu hicho hicho cha Biblia, kila kitu kipo humo. Nashinda kuelewa ni ugumu gani mnaoupata wa kusoma. Lakini sio mbaya kama mnapata ugumu wa kusoma, mimi nitasaidieni kusoma na kuwafikishieni taarifa. Kwa hiyo tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu ndugu zangu Waislamu. Watu wao wanazidi kuiona haki, akiwepo na huyo mchungaji. Wao wakishinda kusoma, mimi nitakuwa nafanya kazi ya kusoma na kuzidi kuwapa taarifa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kikubwa ninachokiomba kwenu ninyi ndugu zangu Waislamu ni support yenu, na pia mzidi kuniombea dua inshallah. Yapo mambo mengi na mazuri ambayo nitazidi kuwaonyesha watu vitu vilivyomo katika kile kitabu chao ambacho wao hawataki kukisoma, mimi nitawasaidia kukisoma. Kwa hiyo na ninyi ndugu zangu wa Kristo mlioko upande wa pili, Biblia ipo wazi, ni kitabu ambacho mnalala nacho, mnaamka nacho. Na washangaeni sana ni kwa sababu gani mnapata ugumu wa kusoma, na ni kitu ambacho kimeandikwa Kiswahili na kipo wazi, ni kila mmoja ana uwezo kukisoma na kuelewa ni kitu gani mle kimeandikwa. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni mzidi kusoma. Kila siku nasema vitabu mmepewa ni kwa ajili ya ninyi kusoma. Umeona kama mchungaji kama huyo anaongea mbele yenu kwamba Nabii Isa alikuwa akivaa kanzu. Sasa kama Nabii Isa alikuwa akivaa kanzu, wewe baba wa Kiislamu, wewe kaka wa Kiislamu, unasubiria nini? Unasubiria nini? Ni siku gani ambayo wewe umevaa kanzu wewe? Kwa hiyo ni kitu gani ambacho wewe unakisubiri?
Na tunaona dhahiri shairi kabisa Biblia yenu inaonyesha kwamba Nabii Isa ni kweli alikuwa ni Muislamu. Ni kitu gani ambacho wewe unasubiria? Ni kitu gani ambacho unakisubiria? Mchungaji wenu huyu hapa amethibitisha. Kwa hiyo sitaki kuzungumza sana, mimi naongea kwa vitendo. Yaani nikizungumza mimi naongea kwa vitendo. Na hili ni jambo ambalo hata mtoto mdogo ukimwelewesha basi ni mara moja anakuelewa. Kwa hiyo sitaki kuzungumza sana, nadhani inshallah ukweli mnazidi kuona na mnaufahamu, lakini baadhi yenu kutokana na ubishi au kutokana na mlivyokremishwa basi hamtaki hata kuamini kile ambacho mtakisikia. Ndio maana Biblia imewambia kwamba watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha. Sio maneno yangu mimi, bali ni maneno ya Biblia. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni msome vitabu, naombeni msome, msome, msome. Ukishindwa kusoma, kaa katika YouTube channel yangu, fuatilia mada ninazozungumza, inshallah utajua ukweli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.